Rais mteule wa Marekani Donald Trump atoa wito wa kusitishwa kwa vita kati ya Ukraine na Urusi. Ikiwa ni siku ya tarehe 7 ya Jumamosi Disemba, viongozi wa dunia waliweza kukutana ndani ya mji wa Paris katika kuhudhuria ufunguzi wa kanisa kuu la Notre Dame, akiwemo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambapo waliweza kukutana katika kufanya mazungumzo mbalimbali ama mazungumzo kadha wa kadha, ambapo yaliweza kufanyika mazungumzo ya kwanza Trump ana kwa ana na Zelensky tangu aliposhinda uchaguzi wa rais mwezi Novemba. Siku ya Jumapili, Rais mteule huyu Donald Trump alitoa wito wa kusitisha mapigano mara moja katika vita kati ya Urusi na Ukraine, akiandika katika machapisho kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba kunapaswa kusitishwa mara moja na mazungumzo yaanze. Trump ameahidi mara kwa mara kwamba atamaliza vita kati ya Urusi na Ukraine mara tu atakaporejea katika ikulu ya White House. Rais huyu mteule Donald Trump aliendelea kwa kusema kuwa usitishaji mapigano mara moja tu na mazungumzo yaanze. Maisha mengi sana yanaharibiwa bila sababu, familia nyingi kuharibiwa, na ikiwa itaendelea inaweza kugeuka kuwa kitu kikubwa zaidi na mbaya zaidi, na mjua vizuri Vladimir Putin. Hayo ni maneno yaliyosemwa na rais mteule wa taifa la Marekani Donald Trump. Basi mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, usiache kufuatilia chaneli hii, pia usiache kusubscribe unapofuatilia habari zetu, usiache kulike, kushare na kukomenti. Tunakukaribisha katika miendelezo ya habari nyingine. Karibu.